Mungu ni mkarimu, ameweza kutupatia resources nyingi katika kaunti yetu, na sisi kama wakaaji wa Mandera lazima tutumie hizo resources kwa njia ya utaratibu na njia ya heshima, tusiwe na conflict za mara kwa mara. Huu mkutano ambao tumekuwa nao wa siku ya leo ni tulikuwa tunatafuta sababu ya kuwa na hizi conflict na njia ambayo tunaweza kusuluhisha katikati yetu. Hizi resources Mungu ametupatia, tuko na uwezo sisi kama wakaaji wa hapa kuzitumia kwa njia ambayo haina furugu. Katika conflicts za nyumaye juu ya resources tumepoteza hata maisha ya watu wetu, na hiyo ni kitu kibaya sana. So wakati tunapata wafadhili kama hawa Vision Corps Initiative wakija hapa katikati mwetu kutusaidia ili tuweze kuzungumzia, ni katika ile hali ya kuhakikisha kwamba hatupotezi maisha ya binadamu ama maisha ya watu wetu ama watu wapigani walete furugu katikati yao kwa sababu ya kutumia resources zile Mungu ametubariki nazo. Tutumie kwa utaratibu, tusiruhusu wanasiasa kuingia katikati kuchochea na wachochezi wengine, ili wananchi ambao wanaishi kwa pamoja, ambao wanatumia resources pamoja na kwa njia ya amani, waweze kuwa na furugu katikati yao. So tunaomba tafadhali, kama wewe ni mwanasiasa, kama wewe ni kiongozi wa njia moja ama nyingine, jaribu kuleta amani kati ya wananchi, sio kufuruga ili wananchi waweze kukosana. Tunajua ya kwamba kuna wengine wanaleta furugu kwa sababu wanataka kufaidi kwa njia ya kisiasa. So ndio tunaomba wananchi nao wawe waangalifu, wasikubali wanasiasa kuwadanganya na kuleta furugu katikati yao. Watumie resources kwa njia nzuri na kwa njia ile ambayo iko na makubaliano. Kama kutakotokea furugu, tuko na systems, tuko na maofisa wa serikali wako tayari, hata tuko na zile resource committees kwa kila community, wanaweza kusuluhisha shida yote ambayo inakuja katikati yetu. Tusikubali kutumiwa na kuenda kuumiza mwananchi mwenzako ama kuumiza mifugo yake ama kupoteza maisha ya watu kwa sababu ya resources ambazo ziko katikati yetu. Asante sana Vision Peace Corps kwa hii nafasi ambayo mmetupatia ya kujumuika pamoja na kuzungumzia haya mambo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Today we have gathered here discussing with members of the public, stakeholders on peace dialogue, where there were categories of national government representatives, security agencies led by our county commissioner, elders from the cross dimension that exist in Mandera County. They were also disabled represented, women represented, youth represented, who have gathered here at Granada today. We, the Vision Corps Initiative, have facilitated their meeting today here. People have discussed a lot. They have discussed about the existence of conflicts within Mandera County, cause of the conflict within Mandera County, challenge encountered during conflict resolution by security organs, community and peace actors, solutions to the challenge, way forward and recommendation. Actually, this has been discussed very in length. The community have gathered and have informed that there are existing conflicts through that has arisen through what we call the pastures, land issues, about boundaries, about resource sharing and all these things. So the meeting has been conducted very well. There were no problem, and actually a way forward and solutions were raised by the stakeholders around. And actually, we going forward, they have also tendered their concerns and their support to support the Vision Corps Initiative in establishing and coming up to the objective, actually. Thank you very much.